Mtazamaji, ndo taarifa ambazo tunazidi kukupakulia kutoka papa hapa ndani ya TV47 ili uzidi kumakinika. Kwingineko, mkuu wa DCI Mohamed Amin na naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli walifika katika mahakama ya Milimani Alhamis asubuhi kutoa maelezo kuhusu kutoweka kwa mwanamtandao ama mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia ambaye alidaiwa kutekwa nyara kabla ya wakili wa familia Wahome Thuku kutoa taarifa kuwa Ndiang'ui hakuwa ametekwa nyara bali alikuwa ameenda mafichoni baada ya kuhofia kuwa maisha yake yako hatarini. Idara ya polisi ya kitaifa kupitia kwa wakili Emmanuel Bita wamedai kwamba shughuli nzima itaendelea. Samira Mohamed na maelezo zaidi.
Kwa kile kinachoonekana kuwa wingi wa ujasiri, mkuu wa DCI Mohamed Amin pamoja na naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli walifika mbele ya mahakama tayari kutoa maelezo yao kuhusiana na mwanamtandao aliyedaiwa kutekwa nyara. Huku taifa la Kenya likishuhudia visa vya utekaji nyara, maswali yameendelea kuibuka. Na hii leo wakuu wa usalama walifika mahakamani tayari kueleza upande wao wa madai kuwa Ndiang'ui alitekwa nyara.
The court issued specific orders and directions on the DCI to come to this court today and explain the whereabouts of the second petitioner or produce him. Today, the second petitioner has been presented to court by the family.
Upande wa mashtaka wakimtaka Amin kutoa maelezo yake kabla ya wao kubadili msimamo wao dakika chache baadaye na kuiomba mahakama hiyo kumpa Ndiang'ui muda ili kumwezesha kufanyiwa ukaguzi wa kiafya.
And the family has made a specific request to have time to speak to him and get to know what has transpired, and they also give instructions to the advocates.
Aidha, idara ya polisi ya kitaifa kupitia wakili wao Emmanuel Bita walidai kuwa idara hiyo imedhulumiwa pakubwa katika kesi hiyo, kwani hawakupata nafasi ya kujieleza mahakamani. Katika kikao na wanahabari mnamo Jumatatu, mkuu wa DCI Mohamed Amin alipuuzilia mbali madai kuwa idara ya polisi ya kitaifa ilimteka nyara Ndiang'ui, huku akimtaka Ndiang'ui kujisalimisha katika kituo chochote cha polisi, kauli ambalo lilithibitishwa asubuhi ya leo ambapo wakili wa familia Wahome Thuku alitoa taarifa kuwa Ndiang'ui alikuwa mafichoni baada ya kuhofia maisha yake yako hatarini. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.